Taarifa za maafa za kata zilizowasilishwa zilikuwa kama ifuatavyo. Namba 1, kata ya Kiegeani. Vijiji vyote viwili vya kata ya Kiegeani, yaani kijiji cha Kiegeani na kijiji cha Marimbani, vimeathirika na kimbunga Hidaya kilichoanza tarehe 3 mwezi wa 5 2024 kuamkia tarehe 4 mwezi wa 5 2024. Takwimu za vijiji vya kata ya Kiegeani ni kama ifuatavyo. A. Kijiji cha Kiegeani, nyumba za makazi 46 zimeathirika kwa kuezuliwa mapaa na upepo, ambapo pia miongoni mwa nyumba hizo nyumba 5 zimeangukiwa na miti na minazi. Namba 2, mabanda mawili, moja la Mafia Island Lodge lililopo ufukwe wa Utende ambalo lingetumika kwenye mradi wa utunzaji mazingira kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru kwa ajili ya wajasiriamali wa zao la mwani limezuliwa, pamoja na banda la Mafia Diving Center jirani na eneo hilo limeangukiwa na mti. Namba 3, miundombinu ya taasisi za umma pia imeathirika kama ifuatavyo. A. Darasa moja katika shule ya msingi Kibaoni limezuliwa paa. Pia ofisi ya tarafa ya Kusini imedondoka PVC na tanki la maji. Namba 2, gari moja na boti mbili za hifadhi ya bahari Mafia zimevunjika baada ya kuangukiwa na mti mkubwa. Pia boti nyingine ikiwemo glass bottom boat bado imefunikwa na miti na kazi ya kuzitoa zitaendelea tarehe 5 mwezi wa 5 2024. C. Nguzo za umeme za TANESCO 12 zimeanguka. D. Nyumba ya mwalimu mkuu shule ya msingi Kiegeani imezuliwa paa. E. Minazi 144 imeanguka. Mikorosho 74 imeanguka na miti 36 34 katika eneo la hifadhi ya bahari Mafia imeanguka. B. Kijiji cha Marimbani. Katika kijiji cha Marimbani athari zilizojitokeza ni pamoja na A. Nyumba za makazi mbili za wananchi zimeangukiwa na miti. Nyumba 20 zimezuliwa na kukatika kuta. Kwa hiyo nyumba jumla 22 katika kijiji cha Marimbani mpaka ule muda tupo pale kwenye kikao. Namba 2, miundombinu ya taasisi ya umma iliyoasiliwa ni pamoja na madarasa mawili ya shule ya msingi Marimbani kuangukiwa na miti, nyumba moja ya walimu haitumiki imezuliwa paa bati moja, pamoja na choo matundu 8 cha wanafunzi imeangukiwa na miti kwenye paa na inahitaji kuboreshwa japo inaweza kutumika. Pia choo cha watumishi stafu zahanati ya kijiji kimezuliwa paa. Namba 3, minazi 85 imeanguka. Aidha, katika kata ya Kiegeani baadhi ya barabara miti imeziba njia baada ya kuanguka ambazo ni barabara ya Andagoni Kitomondo, barabara ya Kibaoni Mtenga, barabara ya Mzambarauni Marimbani na Kilindoni Utende. Hiyo ilikuwa taarifa ya kata ya Kiegeani. Namba 2, kata ya Jibondo. Vijiji vyote vitatu vya kata ya Jibondo vimeathirika na kimbunga Hidaya kama ifuatavyo. A. Kijiji cha Jibondo, nyumba 50 zimeathirika ambapo nyumba 48 zimezuliwa mapaa na nyumba 2 zimebomoka na tayari wakazi wake wametafutiwa makazi katika shule ya sekondari Jibondo. Athari zilizotokea katika taasisi za umma ni pamoja na 1. Nyumba 3 za walimu shule ya msingi Jibondo zimezuliwa kwa upepo. 2. Nyumba moja ya kikundi cha vikoba imezuliwa kwa upepo. 3. Zahanati yote ya kijiji jengo la zamani limezuliwa kwa upepo. 4. Mwalo wa samaki wa kijiji umezuliwa paa kwa upepo upande mmoja.
Na tano, gypsum board katika bweni la wasichana, store ya jengo la utawala zimeanguka. Namba B, kijiji cha Chole. Katika kijiji cha Chole athari zilizotokea ni kama ifuatavyo. Namba 1, nyumba za makazi ya wananchi 35 zimeathirika ambapo moja imeangukiwa na mnazi na 34 zimezuliwa kwa upepo. Kwa upande wa miundombinu ya taasisi za umma, athari ni kama ifuatavyo. Paa la darasa moja limedidimia katika shule ya msingi Chole. 2, nyumba moja ya walimu haitumiki imeangukiwa na mkwaju. 3, jengo la gofu la Chole mjini bati moja limezuliwa kwa upepo. Sawa. Naomba nirudie kijiji cha Chole. Katika kijiji cha Chole athari zilizotokea ni kama ifuatavyo. Namba 1, nyumba za makazi ya wananchi 35 zimeathirika ambapo nyumba moja imeangukiwa na mnazi na 34 zimezuliwa kwa upepo. Mbinu ya taasisi za umma athari ni kama ifuatavyo. 1, paa la darasa moja limedidimia shule ya msingi Chole. Ya walimu isiyotumika imeangukiwa na mkwaju. La Chole mjini bati moja limezuliwa kwa upepo. 4, nguzo za umeme zenye nyaya zimeangukiwa na minazi. Hawakuweza kubainisha idadi yake kwa sababu wanaendelea kuzikusanya taarifa. Aidha, mazao ya migomba, miembe na minazi imeanguka na idadi yake inaendelea kukusanywa. Lakini migomba kule Chole kama tunavyojua, ile migomba karibu yote imesambaratishwa na kwa upepo. C, kijiji cha Juani. Katika kijiji cha Juani athari zilizotokea ni kama ifuatavyo. Namba 1, nyumba 4 za makazi za wananchi zimezuliwa kwa upepo. Kwa upande wa miundombinu ya taasisi za umma, athari zilizotokea ni kama ifuatavyo. 1, kuezuliwa kwa upepo kwa paa la ofisi ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Juani. 2, kuezuliwa kwa upepo kwa paa la choo cha mwalimu mkuu wa shule hiyo, shule ya msingi Juani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo ikafuata zamu ya kata ya Kilindoni ambapo vijiji vyote viwili vya kata ya Kilindoni, yaani kijiji cha Kilindoni na Dongo, vimeathirika na kimbunga Hidaya kama ifuatavyo. A, kijiji cha Kilindoni. Kijiji cha Kilindoni kimepata athari zifuatazo. 1, nyumba 178 zimeathirika ambapo nyumba 71 zimeangukiwa na minazi na nyumba 107 zimezuliwa paa kwa upepo, zikiwemo 4 zinazotumiwa na askari wa jeshi la polisi hapa katikati. Nyumba 178 zimeathirika ambapo nyumba 71 zimeangukiwa na minazi na nyumba 107 zimezuliwa kwa upepo paa, zikiwemo nyumba 4 zinazotumiwa na askari wa jeshi la polisi. Namba 2, taasisi za serikali zilizoathirika ni pamoja na 1, shule ya msingi Kilimahewa, madarasa mawili yamezuliwa paa kwa upepo.
Mbili, shule ya msingi Kigamboni madarasa mawili yamezuliwa paa upande mmoja kwa upepo. Tatu, vyoo vya wasichana matundu 6 katika shule ya msingi Kigamboni vimezuliwa paa kwa upepo. Shule ya msingi Kilindoni, choo cha nyumba ya mwalimu kimevunjika ukuta wa mabati. Pia gypsum 4 zimeloa, gypsum 4 zimeloa na zimedondoka. Tatu, zahanati ya kijiji Kilindoni, gypsum board eneo la wateja pale wanaposubiria zimedondoka. Namba inayofuata shule ya msingi Mrambani ambayo itatembelewa na Mwenge pia, gypsum board ya darasa moja imedondoka na miti iliyopandwa eneo la shule imekatwa kwa upepo. Idadi inaendelea kukusanywa, ile miti ambayo tulipanda mwaka jana upepo imeikata. Shule ya sekondari Lapta, gypsum board ya jengo la utawala imeanguka na PVC 2 zimeloa, walikuwa wamezitunza. Pia shule ya msingi Bwejuu darasa moja bati moja limezuliwa kwa upepo, lakini tayari limesharudishwa, wamesharekebisha. Aidha, nguzo za umeme zimeangukiwa na minazi na tayari TANESCO wilaya walikuwa wanarekebisha. Mafundi wa TANESCO walikuwepo kata ya Kilindoni, wengi wanaendelea kurekebisha kasoro. Vile vile minazi 74 imeanguka katika kijiji cha Kilindoni na idadi zaidi inaendelea kukusanywa. Kwa upande mwingine, taa mbili za barabara ya Kichangachui Achali zimeanguka. B, kijiji cha Dongo. Kijiji cha Dongo kimeathirika kama ifuatavyo. Namba 1, jumla ya nyumba za makazi ya wananchi zipatazo 86 zimeathiriwa kwa kuezuliwa na kuangukiwa na miti. Kwa upande wa miundombinu ya serikali, athari ni kama ifuatavyo. 1, kuezuliwa kwa upepo kwa madarasa 7 ya shule ya msingi Dongo, matano kati yao hayatumiki. Pia miti imeanguka katika eneo la shule lakini haijaathiri miundombinu. 2, kuezuliwa kwa upepo madarasa mawili katika shule ya msingi Tereni na tayari yamesharekebishwa shule ya msingi Tereni. Pia minazi patayo 102 imeanguka na idadi inaendelea kukusanywa kadri athari zinavyotokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya 4 ni kata ya Miburani, ile ambayo mtendaji hakuweza kufika pale, ambapo kwenye hii kata kijiji ina vijiji vitatu. Kijiji cha Mlongo tulipata taarifa zake ziliwasilishwa pale, ambapo athari nyumba 19 zimeathirika za wananchi na tayari wameshaanza jitihada za kuwaondoa wakiwemo kuhamia eneo la shule ya msingi. Athari nyingine, barabara ya Mdundani Pwani imechimbika, lakini pia barabara Mwembe Mtu hadi kule Mlongo imechimbika. Minazi 104 imeanguka. B, kijiji cha Chemchem. Kijiji cha Chemchem, darasa moja shule ya msingi Micheni limezuliwa kwa upepo. 2, Micheni sekondari nyumba ya mwalimu imezuliwa kwa upepo na dari zimedondoka. Aidha, maabara moja dari imedondoka, lakini pia katika kijiji cha Chemchem mtumishi mmoja mtendaji wa kijiji cha Chemchem alipoteza fahamu kwa minazi yake kuanguka. Minazi yake mingi Imeathirika bado, japo hakutoa idadi kutokana na kutokuwa vizuri saizi, lakini alipoteza fahamu. Kijiji cha Miburani, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kijiji hiki cha Miburani taarifa ambayo tulikuwa tumeipata pale ilikuwa ni ya nguzo za umeme na transformer kuanguka, lakini pia kwa kushirikiana na afisa utumishi, kwa sababu tulipata changamoto ya kumpata mtendaji wa kata, alikwenda kule na tayari taarifa anazo. Kutokana tu changamoto ya kimawasiliano nimeshindwa kumpata hapa. Taarifa ya Miburani kule anayo Mheshimiwa Mwenyekiti. Sehemu ajenda namba 4 ilikuwa mikakati ya tarafa kushughulikia maafa. Sisi katika kikao chetu tulisema kitu cha kwanza kutafuta makazi mbadala kwa waathirika, ambapo makazi haya mbadala tayari yalishakuwa yameainishwa tangu kipindi tahadhari ya mvua za El Nino imetolewa, ambayo ni shule ya msingi Utende, kituo cha afya Kiegeani, shule ya msingi Malimbani, shule ya sekondari Kitomondo, shule ya msingi Kiegeani na godown. Na miundombinu ya pale ilikuwa kipaumbele katika kuyachagua haya maeneo. Miundombinu ilikuwa vizuri kwa wakati ule, lakini pia mkakati huu ulikuwa kwa tarafa nzima, ambapo wenzetu kata ya Kilindoni wenyewe walikuwa kwenye maeneo ya wazi yaliainishwa, lakini na katika shule za msingi pia. Kwa sasa tukataka tufahamu uhalisia wa haya maeneo, tukaagizana pia asasa godown kwamba tusije tukawa tumesema tumeliandaa eneo kumbe bado kuna mazao mle. Tukapeana taski kwenda kuangalia hali yake. Na mkakati wa pili ulikuwa kuhimiza wenye minazi hatarishi kuondoa minazi yao, na hii tayari Mheshimiwa Mwenyekiti imeanza kufanyika. Mpaka natoka kule tarafani tayari wenzangu walikuwa wameenda kwenye kaya za watu wanakata minazi hatarishi, lakini pia eneo la Msufini pia jitihada zinaendelea kufanyika ili minazi hatarishi ikatwe. Na